Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu mpya wa mwaka 2024 2025, ambapo mpaka sasa tunavyoongea kuna vilabu vimecheza mechi mzunguko mmoja, kuna vilabu vingine vimecheza mechi mizunguko miwili, na ukiangalia Ligi Kuu Tanzania Bara inakwenda kusimama kuweza kupisha kanuni ile ama ile ratiba ya michuano mikubwa inayosimamiwa na FIFA. Kwa upande wa bara la Afrika kutakuwa na michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia kwa upande mwingine Ligi Kuu Tanzania Bara imesimama ikiwa kuna vilabu vimecheza mechi mizunguko miwili, vilabu vingine vikicheza mechi mzunguko mmoja. Sasa ngoja tukaitazame jinsi ambavyo yule msimamo unavyoakisi kwa sasa msimu mpya 2024 2025. Kabla ya kuendelea mbali, basi wewe kama ni mshabiki wa soka la nchi ya Tanzania unao nafasi ya kulike video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani barani Afrika, na tuambie kwa upande wako katika msimu, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya nchi ya Tanzania? Hebu comment hapo katika comment klabu ambayo unaiona moja kwa moja itakwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia, yani kukamata nafasi ya 16 ni Fountain Gate ambao wamecheza mechi moja wakiwa na alama 0. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi kutokea Kagera wakiwa wamecheza mechi mbili wana alama 0. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Ken Gold Football Club kutokea Mbeya, ambapo Ken Gold wamecheza mechi moja wakiwa na alama 0. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Namungo kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 0. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni AZAM Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo AZAM wamecheza mechi moja wakiwa na alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni KMC Kino Boys ambao wamecheza mechi moja wakiwa na alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, ambapo Coastal wamecheza mchezo mmoja wakiwa na alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 2. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Pamba Jiji. Pamba Jiji hawa wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 2. Kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya 5 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 3. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Young Africans, mabingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga amecheza mechi moja na mechi hiyo ameweza kushinda mabao 2-0 akiwa na alama 3 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi mbili. Katika mechi mbili ambazo wameweza kucheza Mashujaa, basi kwa upande mwingine wameshinda mechi moja wakitoa sare mechi moja wakiwa na alama 4 katika nafasi ya 3 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini klabu inayokamata nafasi ya pili ni Ihefu Football Club, ambapo Ihefu wamecheza mechi mbili wakishinda mechi hizo zote mbili wakifunga mabao 4 na kuruhusu bao moja wakiwa na alama 6 kunako nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kinara wa ligi kuu ya NBC ni Simba Sports Club ambaye amecheza mechi mbili, katika mechi mbili amefunga mabao 7, yeye kutokuruhusu bao lolote akiwa na alama zake 6 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Simba mpaka sasa tunapoongea ndio hapo kileleni katika mechi mbili ambazo wamecheza na alama 6, na ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa tunavyoongea, huku mpinzani wake Yanga yeye amecheza mechi moja akiwa amefunga mabao 2. Bwana, tuambie neno la comment kwa jinsi msimamo unavyouona. Je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.